Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo. Narudi tena hapa, ni mimi Mtume Meshak. Narudi na somo lingine kubwa zaidi ambalo litaendelea kusaidia watu. Tumeona kwenye vipengele vyetu ya kwanza na ya pili, tunakuja kuona kuna manabii ambao wamejitokeza, wanashikilia sana mafuta na maji, vitambaa, alafu ubaya zaidi wanauza, yani uchumi wao ni kupitia hivi vitambaa, haya mafuta. Kuna ambaye anaitwa nasahau jina, Suguye, yeye aliwaambia waumini wake ya kwamba wakate makucha yao na nywele zao. Huyo ni uchawi wapendwa, huyo ni uchawi. Kama ninahubiria hapa, sihubiri kwa wivu, ninaonea wivu watumishi wa Mungu. Kuna wengine watu ambao kweli wana roho wa Mungu ndani yao, lakini hawakupata neema ya kuona, na kuna wengine hata kama wanaona hawana. Ndio maana utakuta mtu ni Mkristo lakini magonjwa yamemzidia, mwishowe anaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Ni kwa sababu ameona kama hakuna njia nyingine. Ila ninakwambia ndugu yangu, Yesu Kristo ni njia. Na kama ninafundisha hivi, sitaki watu mtegemee sana manabii, sitaki watu mtegemee sana wa mitume, sitaki yani mtu ana Mungu ndani yake wakati amejifungua kwa uwazi zaidi. Wakati nimeitwa mimi, nimekataaga makanisa yote kwa sababu ulikuwa machafuko mengi sana. Mchungaji anachubua ngozi, mke wake anavaa mareni, mke wake anavaa suruali na anapanda kwenye madhabahu. Nakumbuka wiki moja kukapanda mwanamke ambaye alikuwa anavaa sketi, alafu hiyo sketi ilikuwa ina mkato unafikia mpaka humu, lakini msimamizi hiyo siku akamtapa akasema huyu ni mpakaliwa wa Bwana. Au sio wapakaliwa wa Bwana, au ni wapakaliwa wa kishetani. Naye shetani anatumia watu wake kufunga watu bila watu kujua. Kuna manabii wengi sana ambao wamejitokeza katika nyakati za mwisho. Hao wote wanajuana. Ndio maana utaona kila nabii, manabii wa kweli, hakuna hata mmoja ambaye alishuhudia TB Joshua. Kwa nini hatukuwaona hawa watumishi ambao wako Tanzania ambao wanahubiri neno la kweli? Kwa nini hatukuwaona wanamshuhudia? Kwa nini hatukuona? Lakini manabii wa uongo, kuna hawa ambao wanaitwa, kuna dada ambaye anaitwa Lucy Natasha. Wote faza. Manabii wote wa Nigeria, wote wa uongo, wote rebo sendre boseka. Na ujinga wao, na uchawi wao, na vitambaa vyao. Kuna wengine mpaka wanauza vifungo maziwa ambavyo vina masura yao. Kuna wengine wanauza, kuna mmoja ambaye imetumiwa picha na ndugu yangu, anaikalia mtu hivi, alafu iko na microphone anacheka, anaikalia mtu na makalio yake, anamuikalia kabisa. Hiyo ni michezo ya kichawi. Kwa hiyo ninawaambia wapendwa, siko hapa kuchafua watu, siko hapa kuchafua watumishi wa Mungu, niko hapa kuharibu nguvu za shetani. Timotheo wa pili 3:16. Kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho. Kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho. Yaani kila andiko inaweza kutoka hata sehemu fulani kuna mtu ambaye alimtukana Mungu, lakini hilo andiko nalo linafaa kwa mafundisho, kwa sababu kutakuwa watu ambao watamtukana Mungu. Kunaweza kuwa kuna andiko ambalo linamkataa Mungu, kama kuna andiko ambalo Yuda ameenda kumsaliti Yesu, lakini hilo andiko nayo la Yuda kumsaliti Yesu aliharibu uwepo, bali linafundisha watu ya kwamba tusimsaliti Yesu. Haleluya. Kwa kuwaonya watu makosa yao. Yaani maandiko yamewekwa ili tuonye makosa. Sasa hasara ya watu na upumbavu wao, eti unapoonya eti umehukumu. Kuna ambaye anahukumu, naye ni Mungu wa mbinguni. Hukumu ambayo Yesu Kristo alikuwa anaongelea ni kusema ya kwamba wewe umezini, upigwe mawe. Hiyo ni hukumu ambayo Mungu anayo mwenyewe. Yaani hauruhusiwi kupiga mtu mawe, hauruhusiwi kumpiga mtu, hauruhusiwi kumfunga mtu, bali Mungu mwenyewe ndiye ambaye anafanya mambo yake kadiri na sauti yake. Sasa je, tuna kibali cha kulaani? Ndiyo. Tuna kibali cha kubariki? Ndiyo. Kama watumishi wa Mungu tuna hicho kibali, lakini tunayafanya kadiri na ushahidi wa Mungu. Kwa sababu mtu anaweza kalaani mtu, lakini huyo mtu sio yeye ambaye alilaani, bali ni Mungu ndiye ambaye alilaani kupitia mtu. Ndio maana mtoto amemkosea mzazi, labda kijana amepigana na amempiga mama yake, mama yake akamlaani. Sio eti mama amelaani mtoto, Mungu ndiye ambaye amelaani huyo mtoto, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kinyume na sheria zake. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo kama kuna laana ambayo imeshika kwako, Hiyo ni laana ambayo inatoka kwa Mungu, sio pepo, ni laana tu. Yaani Mungu ndio ambaye tengeneza na Mungu wako, Mungu akurehemu na Mungu arejeshe yale yote ambayo alikunyang'anya au alikupokonya, akurudishie. Kuna watu ambao wana laana kubwa, lakini waliporudilia Mungu, Mungu aliwakumbuka. Kwa hiyo kila andiko limevuviwa na Mungu, kila andiko kwenye Agano la Kale na kwenye Agano Jipya. Ndio maana tunahimiza someni Biblia, someni Agano la Kale, someni Agano Jipya, unganisha maandiko, utakuta Yesu ni Mungu. Ukiunganisha maandiko utakuta Yesu ndiye Yahwe, Yesu ndiye Yehova, ni yeye Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa huyu Yahwe ni Yahwe au Yehova. Kwanza Yehova sio hata jina la Mungu. Yehova ni jina ambalo limebuniwa na wanateolojia. Wanateolojia nyinyi ambao mnaniangalia mnajua jambo hili. Wanateolojia ndio ambao walibuni Yehova kupitia ma letters YWH, wakaongezea E, wakaongezea ile A, wakaongezea consonants ili isound sasa kama ni neno. Lakini jina la Mungu limepoteaga. Limepoteaga kwa sababu makuhani hawakuwa wanataka kusema jina lake hadharani. Sasa wakati wakiingia vitani, yale maandiko yalikuwa yanavurugana, sheria mara inapotea, mara inaenda huku. Lakini mwingine mfalme akigundua hii ndio sheria ya Mungu anarudisha tena wana wa Israeli, lakini jina la Mungu lenyewe sasa lilipoteaga. Kwa hiyo walibakia na YWH. Ndio maana ukisoma Biblia za Kiebrania wanamuita tu Elohim, wengine wanasema Yahweh, lakini jina lake rasmi limepoteaga. Sasa wao wanaambia watu hivi, mkichunguza ile jina Yahweh na ukichunguza jina la Yesu kwenye Kiebrania ni Yeshua, ile Yahweh, ile maneno ambayo yako kwenye jina Yeshua na maneno ambayo yako kwenye jina Yeshua na maneno ambayo yako kwenye jina Yahweh inafanana. Kwa hiyo jina la Mungu ni Yesu. Someni maandiko Yohana 5:43. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, lakini mnanikataa. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mnamkubali. Jina la Mungu ni Yesu. Lakini Yesu yeye kujidhihirisha ili sisi tupate kumuona, ilibidi avae mwili. Kwa hiyo ule roho ana jina yake, ule mwili naye ana jina yake, na osendrebosela na matendo yake pia yana jina yake. Yaani utendakazi wake pia una jina yake. Ndo Roho Mtakatifu, utendakazi wake wa kumkamilisha mwanadamu. Ndo Mwana, utendakazi wake wa pale msalabani, na ndo Baba, utendakazi wake wa uumbaji. Ni Baba wa mataifa, ni Baba yangu mimi na wewe, ni Baba anayelinda, ni Baba anayetuvisha, anayetulisha. Yeye ni Baba. Hatumuoni lakini ni Baba. Sasa lakini ni Baba wa namna gani? Yeye ni Roho. Ni Roho wa namna gani? Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana neno liliposema kwamba enendeni mkabatize wote kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Ukitafakari wamesema jina. Yesu amesema kwa jina, hakusema kwa majina. Sasa je, Baba ni jina? Tuseme hiki. Mtu anakuambia nenda ukaniitie baba, alafu kafika miongoni mwa wazee ukasema baba, hao wote wa baba wote watageuka baba nani? Sasa baba nani? Au ukienda katika ulimwengu wa roho ukasema niko hapa kutafuta roho hapa, roho iko wapi hapa? Hata malaika ni roho. Sasa malaika naye ana jina lake. Mikaeli ni roho, lakini Mikaeli ana jina lake ambalo ni Mikaeli. Gabrieli naye ni roho, lakini jina lake ni Gabrieli. Kwa hiyo Baba, Mwana, Roho ni title tatu ambazo zina jina moja, na hilo jina ni Yesu. Haleluya. Sete mesera, ambalo ni Yesu Kristo. Ndio maana sasa tafakarini hiki, mbona mkikemea pepo kwa jina la Yehova pepo hatoki? Mbona mkikemea pepo kwa jina la Yahweh pepo hatoki? Kwa sababu yale sio majina ya Mungu. Jina la Mungu ni Yesu. Yesu Kristo wa Nazareth ndiye jina lake la kukamilika. Ndio maana kupitia jina hilo wagonjwa wanapona. Kupitia jina hilo watasa wanazaa, kupitia jina hilo vipofu wanaona. Tuna mashuhuda nyingi tu hapo ndani ya John, ndani ya mwezi huu tayari tumepata watasa wawili ambao wamepata ujauzito. Na ndani ya mwezi huu na watu mamia ambao tayari wamempokea Roho Mtakatifu kupitia huduma hii. Kuna mashuhuda nyingi sana. Sasa ninawaambia wapendwa, uko ndani ya kanisa ya nabii, lakini wewe bado haujapokea karama hata hiyo hata moja. Haujajazwa au kunena kwa lugha, au haujaona hata mwingine ananena kwa lugha. Ninyi wote ni kuanguka na mapepo. Huyo ni unabii wa uongo, huyo ni nabii wa uongo. Nabii wa kweli anapokuwekea mikono, mtumishi wa Mungu anapokuwekea mikono, uwaga kuna vitu viwili. Cha kwanza, kama kuna nguvu ambazo zimekuingia ili kuondoa hiyo pepo, mara nyingi pia uwaga kuna nguvu ambazo zimebaki za kukujenga sasa. Kwa nini? Tunaingia kwenye somo letu. Tuende kwenye Mathayo 12:43 hadi 45. Neno la Bwana inasema, pepo mchafu amtokapo mtu, musikie, yani pepo anapomtoka mtu hutangatanga katika sehemu zisizo na maji akitafuta mahali pa kupumzika. Yaani pepo akitoka anaenda sehemu za maji, yani ataenda sehemu anatangatanga, hajatumwa kwa sababu hajatumwa. Sasa mchawi anapomtuma pepo, wakati ule pepo amerudishwa, uoga tena anarudi kwa ule mchawi. Uoga tena anarudi kumpiga ule. Ndio maana mchawi anapigana sana pepo aendelee kumsumbua mtu. Ndio maana mchawi anapigana sana mtu asiombewe. Mchawi anapigana sana usiende ibadani ili usiwekewe mikono. Mchawi anapigana sana imani yako iwe haba. Mchawi anapigana sana uamini manabii wa uongo, lakini wa kweli wote wakatae. Ndio maana kuna ambao wanajitokeza hapo, TB Joshua, Ezekieli, wote ni manabii wa uongo. Basi sisi wa kweli tunashuhudiana sisi kwa sisi, na waongo wanashuhudiana eo kwa eo. Na umwangalie hata magrupu zao, wote wanajuana juana. Wote wanajuana juana. Na ukiangalia kukemea kwao mara sasa kwenye maandiko hayapo. Yesu Kristo alifanya hivi, ilikuwa ni ishara kuonyesha kwamba ame breathe life, yani amepumua maisha ndani yao. Sasa wewe ni mwanadamu, hauna uwezo wa kupumua maisha ndani ya kiumbe eti kutengeneza kiumbe. Alafu unakuta nabii anaye eti na pepo ametoka mtu kupitia eti kupumua. Huyo ni hali zingine za kigiza ambazo zinafunga watu maarifa. Sikia sasa, pepo husema, ndipo husema nitarudi kwenye nyumba yangu niliyotoka, naye arudipo hulikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na kupangwa vizuri. Kisha huenda na kuwaleta pepo wachafu wengine saba wabaya kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Nayo hali ya mwisho ya yule mtu huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kiovu. Bwana turehemu sana. Yaani wewe ambaye umeenda kwa kanisa ya nabii wa uongo, ulianguka na mapepo. Huyu ni ujumbe ambao wote ambao walianguka na mapepo. Labda kuna video ambayo nimeona kuna dada fulani hapa, itabidi nimkemee kwa sababu kama sikemei wa vijana ambao wanaimba manyimbo za ajabu ajabu, yani nikisema manyimbo za ajabu, yani michezo yao, mivalio yao ndani ya manyimbo, ni kwa sababu hao ni wachanga kiroho. Sasa ni wachanga kiroho, hawajui, hawana nguvu zote zile za giza. Lakini kuna roho wa Mungu ambaye anakataa roho za machafuko. Sasa wengi wametegemea kuanguka ndio kupona. Kuanguka sio kupona. Kuanguka sio kupona. Kuanguka sio kupona. Kuanguka sio kufunguliwa na pepo. Hata shetani anaweza akakuangusha. Sembrego selatemergo. Sasa kuna video ambayo nimekuwa kwenye Facebook, nashuka chini nikaona huyo dada anashika mtu na huyo mtu jaribuni hizo roho. Je, zinaendana na maandiko? Alafu umwangalie huyo mtu ambaye ameondoa huyo pepo mwenyewe anaendana na maandiko? Unapoona mtu ambaye anaondoa pepo au anaombea wagonjwa aendani na maandiko, haijalishi hata kama eti alikuwa ni roho wa Mungu anamuonea rehema tu. Anamuonea rehema, amtumie, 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 alafu sasa atakutana naye baadaye siku ya kiyama. Haijalishi, huyo ni pepo mchafu anayefanya kazi hapo. Sasa Biblia inatuambia kwamba wakati ule pepo anapomtoka mtu, uwaga anarudi. Yaani ni kuhimiza ya kwamba mpendwa ambaye ulifunguliwa na pepo, hali yako baadaye, je, ulipitia sasa mafundisho ambayo imekuhimiza sasa katika imani ya kweli, au uliambiliwa sasa nunua mafuta, nunua maji? Na wakati akianguka mara moja, anakuwa na ile imani hapa kuna uwepo wa Mungu. Kesho yake anarudia tena vile vile, kesho yake anarudia tena vile vile. Hasara ni ya kwamba wapendwa, Mungu anaendelea kuwaonya. Mungu anaendelea kuinua manabii wa kweli, lakini nyinyi mnakataa kwa sababu hamwanguki. Hasara ni ya kwamba ile siku ile ya hatari mutalia na kusaga meno. Ile siku ile ya hatari mutalia na kusaga meno. Ile siku ya hatari mutalia na kusaga meno. Nanyi mtatafuta wa manabii wenu wawatetee, hamtawaona. Watakuwa wapi? Jehanamu.
Wametupwa pamoja na yule muovu ambaye anawatumia. Ni huruma sana. Sasa pepo anapomtoka mtu anatoka nje, lakini sio eti anatoka na anaenda kivyake, waga tena anarudi. Ndio maana himiza, wakati umepona mgonjwa, tengeneza tabia yako. Kama ulikuwa ni mtu wa masengenyo, acha masengenyo. Kama ulikuwa ni mtu wa vurugu, acha vurugu. Kama ulikuwa ni mtu wa kuibaiba watu, acha kuiba watu. Kama ulikuwa ni mwizi, acha wizi. Bwana Yesu asifiwe. Acha wizi wako, tengeneza tabia yako, shikilia sa maombi zaidi. Kama uliombewa na ukapona, shikilia maombi zaidi, kwa sababu ule pepo atarudia. Hata mchawi naye anapokuloga akikushindwa, huyo pepo wake amekutoka, uaga anarudia na pepo zingine 7. Hii ni sheria ya kishetani. Ukipigwa mara moja, umeweza mara moja, watarudi na visaba ili wakuangamize. Sasa ishara ya pepo kutoka. Tutajuaje kama pepo ametoka mtu kweli? Tutajua hali ya huyo mtu kama imekuwaje. Mtu wakati amefunguliwa na pepo, kutakuwa mafanikio katika maisha yake. Kama alifunguliwa na pepo wa zinaa, hiyo hali ya zinaa itaisha. Kama alifunguliwa na pepo wa upofu, huyo upofu utaisha. Sasa manabii wa uongo, mbona kuna watu ambao wanakuja wanashuhudia ya kwamba walipona? Sawa. Wewe ambao unaniangalia, kama ulipona kabisa kupitia nabii wa uongo, uponyaji huo ulikuwa wa miaka mingapi kama magonjwa ya kukurudilia tena? Au uponyaji huo ulikuwa na miezi mingapi? Kwa hiyo kuna wengi wenu ambao mliombea na hao manabii mkaanguka, lakini mumerudia tena na vimagonjwa zaidi baada ya miezi kadhaa au baada ya mwaka. Huruma sana. Sasa tuende kwenye Luka 11:18 hadi 19. Sikia, kama shetani amegawanyika mwenyewe, ufalme wake utasimamaje? Nawaambia haya kwa sababu ninyi mnadai ya kuwa mimi ninatoa pepo wachafu kwa uwezo wa Beelzebuli. Kama mimi hutoa pepo mchafu kwa nguvu za Beelzebuli, wafuasi wenu nao je? Wao hutoa pepo wachafu kwa uwezo wa nani? Hivyo basi wao ndiye watakao wahukumu. Yaani hapo Yesu anasema ya kwamba nyinyi mnasema ninatoa pepo kupitia pepo mchafu. Lakini nataka kuambia kwamba shetani falme yake haiwezi kujigawanya. Huyu pepo hawezi akaja kumtoa huyu pepo. Sasa uoga kuna nini? Uoga kuna makubaliano kati ya ile mamlaka kuzimu ambayo amepokea na zile pepo ambazo zimemfunga mtu. Kutakuwa makubaliano fulani. Pepo zinaongea. Pepo zina akili. Kwa zina akili nyingi na zinaweza zina elimu kubwa zaidi hata ya mwanadamu. Ndio maana kuna majini ambazo zinasimamia makanisa. Zipo. Kuna majini ambazo ni manabii. Ni nabii lakini ni jini. Kuna majini ambazo zinawekea mtu mikono na mtu anaanguka. Kuna majini ambazo zimetengeneza technology. Kuna majini ambazo ni ma CEO na kuna majini ambazo ni maraisi. Au majini wapo hapa duniani. Kuna wanawake ambao wameolewa na majini, kuna wanaume ambao wameoa majini, na munaona ni watu wa kawaida katika macho ya kimwili ni watu wa kawaida, lakini katika macho ya kiroho ni nyoka Rico Sendribo, ni joka ambaye anafunga watu. Wanafunzi, kuna jini unakuta ghafla tu ameanza shule hapo, ghafla watu wameanza kufariki kwenye hiyo masomo. Msishangae mwanafunzi mwenzako ni jini. Sasa watu tuwe makini sana na jambo hili. Kama jini au kama pepo mchafu anaweza kuchukua umbili ya kibinadamu na akawa mtu ambaye ndio jini, akawa mtu ambaye anaongea, akawa mtu ambaye anaweza akaongea, anaweza akakwambia nakupenda hivi na hivi, wewe naye ukafurahi maneno yake, lakini kumbe amekufunga na maisha yako ikawa ni mabaya zaidi. Sasa je, shetani ana uwezo gani? Kwa hiyo shetani anaweza akatumia jina la Yesu, anaweza kalitumia. Wachungaji wa uongo wanalitumia lile jina. Kwa nini? Wako chini ya mikataba. Lakini tutawaelewaje? Wako nyuma sana na kimaandiko. Hawajali sana na kukemea dhambi. Yani hawakemei dhambi. Hawamwambie mtu aache hiki. Yani watu hawaachani na uovu. Unapopata nabii asio wakwambie eti ya kwamba uachane na uovu, huyo ni nabii wa uongo. Cha kwanza, kabla mtu atajahudumiwa, Mungu waga anafunua kwanza dhambi za huyo mtu. Huyo ndio kweli. Na ndio maana kuna watu wengine Bwana alikuwa anasema dhambi zako zimesamehewa, alafu ndo anapona. Yaani kuna watu ambao wameathirika kwa sababu ya dhambi tu. Wana magonjwa ni dhambi. Yaani sio eti ugonjwa, yani dhambi zimewatawala mpaka yani dhambi zikitawala mtu, pepo waga ni rahisi sana kupenya ndani ya mtu. Lakini wakati unaishi maisha takatifu, pepo ni vigumu sana kupenya ndani yako. Remo sendere bose lakai. Haleluya. Wananena kwa lugha, lakini ni lugha za kishetani. Kama uko ndani ya kanisa ya nabii, lakini kanisa nzima ni yeye mwenyewe anatabiri, kanisa nzima ni yeye mwenyewe ananena kwa lugha, kanisa nzima ni yeye mwenyewe ndiye ambaye anajazwa na Roho Mtakatifu. Nyinyi wote hamjazwa na Roho Mtakatifu. Jichunguzeni nyinyi wanadamu. Netremose na ndrebose. Kipawa cha nabii huwaga kinaambukiza wengine watu wote sandrebose laka. Ndio maana ikiwa hapa naweza nikatabiri sana, lakini ikiwa ibadani huwaga tena sitabiri sana. Kwa nini? Mungu ameteua wengine watoto wangu wa kiroho ambao wanaanzaga kutabiri. Ni karama, yani ni karama. Mungu anashukia mtu na Mungu anaanza kuongea maneno kupitia mdomo huyo mtu. Huyo ndio karama ya unabii. Haijamaanisha eti ya kwamba huyu mtu atakuwa tajiri sana, haijamaanishi eti ataheshimiwa sana, haijamaanishi eti ataona na ataona maisha yako. Hiyo sasa ni jicho la kiroho. Kuna tofauti wa karama ya unabii, yani nabii, kuna tofauti ya nabii na muonaji. Muonaji naye ni kama nabii, lakini hata mwinjilisti anaweza kuwa muonaji kwa sababu ni karama ya kuona. Ila nabii ni mtu ambaye anasikia sauti ya Mungu, anasema na Mungu, yani ni mdomo wa Mungu. Ndio maana nisema ni kama mfano, ni mfano wa malaika. Kwa sababu malaika ni mjumbe wa Mungu. Naye malaika anatumwa kuongea maneno ya Mungu, anatumwa kuonya, anatumwa kukemea, na anatumwa pia kutia moyo. Alikuja kumtia moyo Zakaria ya kwamba atazaa Yohana. Alikuja kumtia moyo Maria ya kwamba atazaa Masia. Haleluya. Alikuja kumtia moyo Danieli na akampa tafsiri za maono ambayo alikuwa anayaona. Kwa hiyo nabii naye anatumika hivyo hivyo. Sasa nabii pia anaweza akapata ujumbe kwa malaika, lakini huyu nabii akapeleka ujumbe vile vile gisa alivyopewa kwa watu. Kwa hiyo ni kama vile tu hiyo mmoja, ni mdomo wa Mungu, ni macho ya Mungu, lakini hata mwinjilisti anaweza akapokea macho. Hata mchungaji anaweza kuwa na jicho, haijamaanisha ni nabii. Kwa hiyo watu wajichunguze sana, kwa sababu una jicho haijamaanisha wewe ni nabii. Nabii ni mtu ambaye pia nabii anapoteuliwa kuwa nabii, ni lazima Mungu atakwambia nimekuweka kuwa nabii. Sasa umewekwa kuwa nabii wa nini? Kwa sababu kuna manabii wa manchi, kuna manabii wa mataifa, na kuna manabii wa makanisa, na kuna manabii wa kifamilia. Mungu amekuweka nabii wa nini? Na huyo unabii wote uwaga unalenga kitu kikubwa sana, ukombozi. Na sio ukombozi wa hivi, ni ukombozi wa dhambi. Kama Mungu aliwateua manabii Israeli, kama Mungu alikuwa anateua wa Daudi, ni kwa sababu aliwateua Waisraeli walikuwa watenda dhambi, wameanza kuacha sheria yake. Anateua mfalme ambaye atawakumbusha tena sheria. Anateua mfalme ambaye atawaongoza pia kadiri tena na sauti yake. Ndio maana alikuwa ni nabii tena alikuwa ni mfalme. Lakini chunguza maandiko ya Daudi, anakemea wapumbavu, anakemea wajinga. Chunguza maandiko ya mtoto wake wa Daudi, anakemea upumbavu, anakemea ujinga. Yaani ni kukemea na pia ni kutia moyo. Haleluya. Tutumie akili sana wapendwa katika Kristo. Sasa hao wachungaji wanatoa pepo waje. Mtumishi, mbona watu wanaanguka? Akishika mtu watu wanaanguka. Zile ni nguvu za shetani ndani mwao. Sasa wale watu wanaanguka kwa sababu ndani ya wale watu wenyewe kwanza ni wachanga sana kiroho. Na kuna wengine hawana mapepo, lakini inabidi waanguke kwa sababu pepo ni roho. Na nao wana nguvu za kiroho ndani mwao. Yaani ni roho chafu. Yaani itawaangusha. Inaweza ikakuangusha, lakini maisha yako je, imebadilika baada ya wewe kuanguka? Kama maisha yako imekuwa ni mabaya zaidi, wewe uko ndani ya kanisa la nabii wa uongo. Kama ghafla umeanza kuota ndoto mbaya zaidi, uko ndani ya kanisa ya nabii wa uongo. Kuna mama ambaye ametoa ushuhuda juzi juzi, amesema yeye kama wameenda watu kadhaa wakapewa vitambaa vya Ezekieli, akawaambia tu wavilalie. Baada ya kulalia yeye wote wakaanza kuota manyoka. Nabii wa uongo au mwinjilisti wa uongo. Tujihadhari sana wapendwa, tujihadhari sana. Huyu mwanamke ambaye anaitiwa Natasha, nitamkemea hapa kwa sababu yeye anahimiza eti wanawake wasiache kujipodoa. Anahimiza eti ya kwamba kuokoka, alafu ana neno lake kusema eti ya kwamba kuokoka sio kuharibika, yani kuokoka eti sio kujiachia.
Eti mwanamke unapaswa kuonekana tu vizuri. Sasa uzuri wa Mungu, je, ni uzuri wa kibinadamu? Uzuri wa Mungu wewe sio kama wewe mwanadamu. Uzuri wako unaoona wewe ni kimwili, uzuri wa Mungu ni kiroho. Sasa chanzo cha Mungu kuambia kwamba watu wanawake wasijipambe hivi ni kwa sababu hakutaka wanawake wajali sana na vile ambavyo vinaonekana kimwili, yani wavisahau. Ngozi yako inakosa gani? Nywele yako inakosa gani mpaka uchubue ngozi? Macho yako inakosa gani mpaka uweke vimakiki vingine? Sasa unakuta mtu ibada nzima masaa 2, hata mtu mmoja kuambiliwa wewe una dhambi, utubu. Tuone katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:24 mpaka 25. Lakini kama mtu asiyeamini au asiyeelewa akiingia wakati kila mtu anaotoa unabii, ataaminishwa na watu wote kuwa yeye ni mwenye dhambi na kuhukumiwa na wote. Yaani manabii, anatoa mfano mzuri. Mtu akiingia kanisani na wote wananena kwa lugha, na kama huyo mtu hajui kunena kwa lugha ni nini, ataona nyinyi hamna akili sawa. Lakini mtu akiingia kanisani na anakuta nyinyi mnatabiri, alafu sikia, akiingia wakati kila mtu anatoa unabii, ataaminishwa na watu wote. Yaani hakusema eti kutoa unabii wa kitu gani. Wakati mtu anatoa unabii tu, sasa unabii wa nini? Hakusema kama unabii wa nini. Lakini anakuja kusema ya kwamba wote wanatoa unabii, ataaminishwa na watu wote kuwa yeye ni mwenye dhambi na kuhukumiwa na wote. Yaani wale wote watakuwa wanamhukumu. Kwa nini? Sio wote ambao wanamhukumu. Sasa nyinyi ambao mnasema eti haturuhusiwi kuhukumu, hao hapa ambao sasa wanatajua hapa wanafanya nini? Inasema kwamba atahukumiwa na watu wote ambao wanatabiri. Kwa nini? Mtu anapohukumu kupitia Roho wa Mungu, sio yeye anayehukumu, yule ni Mungu anahukumu ndani yake. Sasa ninapanda kwenye madhabahu, Roho wa Bwana anahukumu hao watu, Roho wa Bwana analaani hao watu, Roho wa Bwana anawakemea watu. Mtu mwingine anakuja kusema eti usihukumu. Acha upumbavu. Huo ni nani kumzuia Mungu? Mungu anafunulia watu maelfu na maelfu kuhusu unafiki ndani ya makanisa, ushirikina ndani ya makanisa, ujinga ndani ya makanisa. Sasa manabii hawa waongo wanasababisha hata manabii wa kweli waonekane kama ni waongo. Mimi hapa kibinafsi nimeitwa na manabii, na kila kitu ambacho mnakiona hapa tayari kimeandikiwa kwenye makaratasi maunabii, nina mavoice zao manabii. Kama ni jicho la kiroho, nimewahi kutabiriwa, Mungu atakupa jicho na utakuwa unaona vitu vingi na utakuwa unaona matatizo, na ukimwonya mtu, huyo mtu asipofanya hicho kitu, huyo mtu ataingia kwenye shida. Ni maunabii ambazo ninazo hapa. Nimeitwa na manabii. Najua manabii wapo, lakini ni wamaskini, hawajulikani. Sasa watu kwa sababu wana imani mbovu, wanadhani eti ya kwamba kwa sababu manabii wa Agano la Kale walikuwa wanajulikana sana. Wale ni manabii wakubwa wakubwa sana ambao Mungu alitaka wajulikane. Lakini kulikuwa wengine manabii wengi sana ndani ya nchi ya Israeli ambao hawakujulikana. Ndio maana pia tuna manabii sasa hivi ambao ni wengi, wana karama za kutabiri lakini hawajulikani. Kwa nini? Mapenzi ya Mungu ni hivyo tu. Kuwa na karama haijamaanishi eti utakuwa tajiri. Kuna wengine ambao watakuwa na karama za hali ya juu lakini watakuwa ni maskini. Bwana tusaidie sana. Sasa mtu akiona nabii, mimi ni nabii, anasema kwamba huyu ni mtu ambaye atatatua matatizo yake yote. Mungu ndiye ambaye atatatua matatizo yako. Yesu Kristo ndiye ambaye anatatua matatizo, sio nabii. Naye nabii atatumika kadiri na sauti ya Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Sikia 25. Nazo siri za moyo wake zitawekwa wazi, kwa hiyo ataanguka chini na kwa muabudu Mungu akikiri kweli Mungu yuko katikati yenu. Yaani mtu akifika atahukumiwa na manabii, yani atahukumiwa na siri za moyo wake zitawekewa wazi. Amefika yeye ni mpagani, yeye ni mlevi, manabii wanaanza, wewe mwanadamu, wewe ni mpagani, wewe ni mlevi. Mungu anasema nakupenda, jana umefanya hiki na hiki, jana umeua, jana umezini, tubu dhambi zako. Akisikia hivyo anaona, watu mbona wanijui? Anaanguka chini, anaanza kufurahia Mungu. Hiyo ndio kazi kuu ya nabii wa Mungu. Lakini nyinyi mmeingia kwenye kanisa ya mapepo, pepo amekubali kila mtu na vimawanja vyake, na vimanywele vyake, na vimashedo vyake. Oh, ndrebo sekatrarandrabae. Sasa nyinyi naye oh setrarandragae. Nanyi mnafika, hakuna hata eti mimi Bwana niko mahali hapa, sifurahii vyenu vimawanja, sifurahii vyenu hakuna eti hiyo sauti. Hayo ni machafuko. Wewe umebadili ngozi yako kabisa, Roho wa Mungu atakosa kukuhukumu.
Si hata moyo wako mwenyewe unakuhukumu. Lakini ninabadili ngozi ambayo Mungu amenipa. Hata moyo wako mwenyewe unakuhukumu tu. Hata wapagani wanajua kwamba ni mambo ambayo mtu hapasi kuyafanya, lakini inaonekana vizuri. Unaonekana vizuri kimwili, lakini kiroho wewe ni mchafu. Umevaa lakini kiroho hauvai kitu. Turudi kwenye topic yetu. Sasa tuna manabii hawa wa uongo, wana ujinga wao ya kuonyesha kwamba wana mamlaka makubwa sana. Na ninaona ubaya ni ya kwamba watu hawalinganishi na Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu katika umbile ya kibinadamu. Sasa Mungu alikemea pepo aje. Tutafakari hiki kitu. Mungu yeye aliondoa pepo aje. Bwana Yesu alikuwa anaondoa pepo aje. Sasa kuna kuwa mtumishi anaenda eti hivi, naye pepo anaanza kuogopa ngumi. Pepo anaogopa ngumi yako. Biblia inaandika kwamba vita vyetu sio vya kimwili, vita vyetu ni vya kiroho. Yaani mwili wako kwenda hivi haijamaanishi eti ya kwamba roho wako. Vita vyetu ni vya kiroho, sio vya kimwili. Tunapambana. Unaweza kuwa uko hapa hivi katika jina la Yesu Kristo, ninapambana nao, lakini roho sasa iko hivi, anapambana nao. Unaweza kuwa uko hivi kimwili, lakini roho iko hivi. Kwa nini? Una uchafu, uko mtenda dhambi, wewe ni mnafiki, wewe ni muongo, wewe ni mzinzi, wewe ni mlafi, unajidanganya na wokovu. Umeokoka lakini wapi? Uko mbali sana na wokovu. Yesu alikemea pepo aje? Yeye alikemea na pumzi. Yesu aliondoa pepo aje? Na mangumi. Yesu aliondoa pepo na mipira. Yesu aliondoa pepo aje? Tutafakari sana. Tuwe tunarudi kwa Yesu. Kwa kweli nasema kwamba kila andiko limevuviwa na Mungu. Yaani Mungu ndiye ambaye ameachia haya maandiko ya humu ili tupate kujua ya kwamba je, pepo anaondolewaje na pepo wa kingali. Sasa wazungu huko wao waga wanaamini ya kwamba ukiamini Yesu tayari tena hauna mapepo. Pepo hawezi akakusumbua. Huyo ni upumbavu. Kuwa na Yesu haijamaanishi ya kwamba pepo hata kusumbua. Kuwa na Yesu inakwambia kwamba una mtetezi, una mtu ambaye atakutetea ili pepo asikusumbue. Lakini unaweza kuwa na Yesu, lakini Yesu ukakosa kumheshimu. Unaweza kuwa na Yesu, lakini Yesu ukawa unamdharaulisha. Ndio maana tunaona wakina dada wanaimba kwaya, wanajazwa, lakini alibeba mimba. Hivi na hivi, amezini na mwanakwaya mwenzie. Mchungaji ana roho wa Mungu, lakini huyo amebebesha mwanakwaya mimba. Tunaviona. Bwana utusaidie, sisi ni wenye dhambi. Bwana utufungue macho, Bwana utufungue masikio na ufungue mioyo yetu ipate kuelewa kile ambacho nafundisha. Rebo sete mergo. Enyi wanadamu, kweli ishara zangu zitawafuata wale wanaoamini, lakini kuamini kwenu kusiwe kwa machafuko. Hautaiona ishara yoyote ile. Situmiki na uchafu, situmiki na uchafu mimi Mungu, situmiki na uchafu repotetetandrebo shatandrebo, situmiki na uchafu tesetrekaya sendrebos, situmiki na nywele za bandia tremondrebos, situmiki na mikufu na masheni tremondreboseka, situmiki na mke wa pili na watatu mombre kashatandrebo, situmiki na kutokuwa na utaratibu, situmiki na machafuko, situmiki na uongo, situmiki na ulafi, situmiki. Unapokubali kunitumikia, unapokubali Ukristo, kubali kuiga tabia za yeye Kristo. Mombre kasandrewo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana, uliondoa pepo aje, kwa kuwa watu wako wamechanganya maandiko Wamekuweka wewe kama ni mdogo zaidi kuliko wewe. Resendrebosheta. Bwana, kuna nabii ambaye ninaangalia jana anajiita au anaitwa Elibariki Sumbe. Yeye hata kutumia jina lako hakulitumia. Yeye okandrebosalatendreba. Yeye alimwambia pepo eti nenda sasa, nenda, nenda, na huyo pepo eti akaenda na mtu akaanguka chini bila kutumia jina lako, alafu bila hata kumkemea huyo pepo. Na mtu mwenyewe ambaye alianguka alikuwa na vimanywele vya hatari. Kanisa zima limejaa na hali za kikuzimu. Tunapowaonya Bwana, tunapowaambia, na wewe umewateua wengi ambao ni manabii wa kuonya kanisa lako. Rebo sandrebosh. Wanasema tunawahukumu, eti hatuna upendo. Wanashindwa kuelewa ya kwamba tunawatakia kufunguliwa macho. Bwana, ninakushukuru kwa kuwa unajishuhudia katika huduma hii. Nimewaambia wanawe, mimi mbona sijawaambia mununue mafuta au mununue maji, lakini mbona munapona zaidi hata ya makanisa yao. Kuna wale ambao wamepokea Roho wako Mtakatifu Bwana kupitia huduma hii. Kuna wale ambao Bwana wamekubali ubatizo. Kuna wale ambao Bwana wameanza kukuelewa na wameanza kukuogopa kupitia sauti yako. Mashuhuda ni nyingi ambazo ninaletewa kwenye simu. Watasa wanavyozaa, akili zinavyofunguliwa, akili zilizokuwa akili za uzinifu. Hayo yote Bwana, ni wewe ndio unayoyafanya. Mungu unayeishi mahali patakatifu, Yesu Kristo ndiye jina lako. Wafundishe watoto wako, wafundishe wale ambao wamekuja mahali hapa, hata kama wamekuja na hasira, leo uwashukie na kuwabadilisha, kwa kuwa kuna baadhi yao ambao wanatukemea, wanasema eti tunaongozwa na pepo. Eseko. Enyi wanadamu, mimi ni Mungu ninaishi. Rebo setenderebo. Mimi ni Bwana ninaishi. Setire. Alfa na Omega ndiye jina langu, asema Bwana majeshi. Talisendrebo. Chujeni maandiko, chunguzeni maandiko, enyi wanadamu. Mimi Bwana na Mwokozi wenu nimewaamuru kuniiga mimi, nami nikamimina Roho wangu ndani yenu, rete kasete mupate kutembea kadiri na mapenzi yangu, kwa kuwa mwanadamu hawezi akatembea kadiri na mapenzi ya Bwana wake bila Bwana wake kumuongoza. Enyi wanadamu, nitainua maono, nitainua mafunuo, nitainua manabii mimi. Ndani yao nitaweka ujasiri, asema Bwana majeshi. Ndani yao nitaweka nguvu. Ewa hawataogopa kutaja majina, nitawapa jina nao watataja. Nimewakataa manabii, hasira yangu imewaka kwa ajili yao. Lucy Natasha, ole kwako Rebosekai, unayechafua mabinti zangu, na wengi wao nimekuwa nimewapenda na nimekuwa nataka kuwatumia. Wewe umewafundisha tabia za kuzimu. Ole kwako tresekandebosh. Ninawakemea salitemregos. Na nyinyi ambao munaokataa eti manabii wangu hawapo, ninawakemea. Nyinyi ambao munakataa eti wa mitume wangu hawapo, ninawakemea. Chunguzeni maandiko enyi wanadamu. Kila ambacho mimi Mungu sijakitoa, usiseme ya kwamba nimekitoa. Kwa kuwa kama nimeng'oa, mimi Mungu huwa ninasema, na kama nimeweka huwa ninasema nimeweka. Waefeso 4:11 shuka, utajua kama nimewaweka wanani kuwaongoza watakatifu wangu. Na angalia, imesema kuwaongoza watakatifu, yaani namaanisha nyinyi mtakuwa ni wachafu, alafu nitaimiza wengine kuwa watakatifu ili wapate kuwa mfano wangu mimi, nanyi mtaiga wale ambao nimewaweka kuwa mfano wangu. Wakorinto wa kwanza 13, asema Bwana wa majeshi, niigeni mimi kama ninavyoiga mfano wa Kristo. Yaani unaponiiga mimi na kama nimekuita, wengine watakuiga wewe. Je, imeandikwa? Je, imeandikwa nabii hatafanana baba yake? Je, imeandikwa roho wa manabii hatii manabii? Satemergos. Imeandikwa roho wa manabii utii manabii. Yaani okandreboseka la prae. Roho wa Mungu anaishi ndani ya nabii wake. Huyo roho atatembea kadiri na huyo nabii anavyojifungua kwa Mungu wake, naye huyo roho atatembea kadiri na huyo nabii anavyokuwa anajisukuma kwa Mungu wake. Yaani kusema, enyi wanadamu, wakati nabii amepata ujumbe lakini yeye akakataa kutoa huyo ujumbe, naye roho wa Mungu atakuwa amekataa kutoa huyo ujumbe, kwa kuwa nabii huyo atakuwa amemwasi Mungu wake. Chunguzeni enyi wanadamu, mafunuo nimewapa ni mengi sana kuhusu manabii hawa wanaochafua hekalu langu. Mimi Mungu ndiyo ninaweza nikatumia mafuta. Mimi Mungu ndiyo ninaweza nikatumia maji. Na mimi Mungu sina mipaka katika utendakazi wangu. Walakini enyi wanadamu, mimi Mungu siuzi sekabregosendrebo. Akija yeyote anayekuuzia unabii, akija yeyote anayekuuzia ufunuo, akija yeyote anayekuuzia mafuta, anayekuuzia vitambaa au manguo, alaaniwe huyo, sijamuita mimi, naye huyo anakufunga. Wengi wenu mmefungwa nyota zenu. Katika somo hili nitarejesha wale ambao walikuwa wamefungwa. Mimi Mungu niko mahali hapa. Msizani ya kwamba huyu ni kijana tu anayeporomoka poromoka maneno. Mimi Mungu ndiye niliyemteua. Mimi Mungu ndiye ambaye ninamjua. Kama mna wasiwasi naye, sikilizeni mashuhuda za watu mbalimbali kutoka ulimwengu mzima wanaomshuhudia. Kama mna wasiwasi naye, funga kifungo ukiniomba. Kama una wasiwasi naye, omba Mungu rebo setrika, omba Mungu wako, mimi Mungu nitakujibu, asema Bwana majeshi. Tunakushukuru Bwana Mungu kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Endelea kuwa pamoja nasi na usituachie, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikilizeni yale ambayo Roho asema na makanisa, kwa kuwa pia kila mtu atahukumiwa pia kadiri na neno la Mungu aliyolisikia. Yesu Kristo ameondoa pepo aje? Je, ilikuwa ni kupitia pumzi ya hivi? Ilikuwa ni kupitia mangumi? Ilikuwa ni kupitia makofi? Ilikuwa ni kupitia kitambaa? Isipokuwa kuna wale ambao walishika mavazi yake na wakapona, lakini ilikuwa ni kupitia nini? Marko 9:25. Yesu alipoona kwamba umati wa watu unakusanyika pamoja mbio, akamkemea yule pepo mchafu akimwambia, wewe pepo bubu na kiziwi, na kuamuru mtoke, wala usimuingie tena. Yesu alikuwa anafoka, hakuwa anahesabu eti 1, 2, 3.
Alikuwa anamkemea. Maana ya kukemea ni kufokea kitu, ni lugha ambayo kwanza inaeleweka, ni kurebuke. Aturebuke eti toka kwa jina la Yesu. Alafu anaweka kiburi, dharau, eti anawekea pepo kiburi. Roho wa Mungu hawekei pepo kiburi. Roho wa Mungu ana hasira juu ya pepo. Ambao wana mamlaka wanajua jambo hili. Wakati mtu anakemea pepo na wakati ule pepo anasema sitoki, kuna hasira ambayo waga inaingia, au wakati hata yule pepo anaongea tu, tunamtesa tunamtesa, hasira ya Mungu waga inamuingia mtu. Na au kwanza nashangaa watumishi wengi wataachia mtu wenye mapepo yuko hapo, yeye anaanza kufundisha. Munaona hii, huyu ni pepo ambaye anafunga. Acheni upumbavu kama huo. Hawa ni watu ambao wanasumbuliwa, alafu mtu anakuwa chini anaibika anaibika. Ndio maana nasemaga ingelikuwa ya kwamba tunaweza tukaweka kila ibada hapa, mungeona jinsi watu waga wanaanguka hapa na mapepo. Lakini sipendagi kuaibisha watu. Mungu akijalia sawa, tukipata network nzuri inaweza ikawezekana, lakini asili kivyangu mimi na hata Mungu mwenyewe ni shahidi, hapendagi kumuonyesha mtu aibu, sababu yule sio yeye, yule ni pepo anamchafua. Sasa pepo naye, wale watu wanatukuza pepo, wanatukuza pepo gisi anamsumbua mtu, wanatukuza pepo gisi anamtesa mtu, alafu watu wanapoona vile wanashangaa, wanashangaa kutakuwa kuna Mungu? Hapana, kwa sababu mtu ameanguka na pepo, jamaanisha eti hapo kuna Mungu. Pepo anaweza hata akamchezesha mtu na ni kiumbe cha kiroho nacho kina akili. Tuende katika kitabu cha Luka sura ya 10, 18 hadi 20. Yesu akamwambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme wa radi. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Basi msifurahi kwa kuwa pepo wachafu wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie sasa hawa ambao walipewa mamlaka walikemea pepo waje. Tuende Matendo 16, 16 hadi 17. Siku moja tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, tukakutana na mtumwa mmoja wa kike ambaye alikuwa na pepo wa uaguzi. Naye alikuwa amewapa. Unaona? Alikuwa na pepo wa uaguzi, yani anaweza akasema nenda utafanikiwa, au anaweza akasema fanya hivi. Yani ni pepo, lakini yani ni roho ambayo inaweza ikapiga ma calculation ambazo zinaeleweka. Alikuwa na pepo wa uaguzi, naye alikuwa amewapa mabwana zake mapato makubwa ya fedha. Huyu msichana alikuwa akimfuata Paulo na sisi akipiga kelele, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu sana. Yani pepo huyu anawatambua, yani alikuwa na roho ya utambuzi. Watu hawa ni watumishi wa Mungu wa juu sana, wanaanza kusema hivyo. Ndio pepo anaweza pia akafanya hivyo. Wao watangazeni njia ya wokovu. Akaendelea kufanya hivi kwa siku nyingi, lakini Paulo akiwa, yani amefanya hivi siku nyingi sana, iko nyuma yao anafanya fanya hivyo. Hawa ni watumishi wa Mungu. Lakini Paulo akiwa ameudhika sana, yani Paulo akasikia hasira, huyu msichana anaenda anatangaza tangaza hawa ni watumishi wa Mungu, sasa ile sauti inaanza kumsumbua. Lakini Paulo akiwa ameudhika sana, akageuka na kumwambia yule pepo mchafu, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo umtoke. Yule pepo mchafu akamtoka saa ile ile. Yani wakati Roho wa Mungu amemfurika mtu, mtu akwagi na kemea eti hivi, mtu akwagi na kemea eti toka. Ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ana hasira juu ya roho chafu, kwa kuwa yeye ni mtakatifu, nayo roho chafu ni roho ambayo inamfunga mtu. Sasa ni aje eti pepo yuko hapo, mtu anaenda eti, mtu kwanza anaenda kwanza kufundisha, anamwachia kwanza mtu hapo ajiviringishe viringishe chini aibike. Chunguzeni sana mambo haya. Unakuta anafanya hivi, anafanya hivi, anampiga mtu kofi, anampiga mtu kofi, anampiga mtu kofi. Huyo ni nabii wa uongo. Ni jina la Yesu Kristo ndilo ambalo lina nguvu. Roho wa Mungu anaweza akakusukuma ukambana mtu. Roho wa Mungu anaweza akasukuma mtu ukamtupa mtu.
Lakini hiyo ni mara moja mara moja, sio kila siku Roho wa Mungu atakuja eti mtupe mtu hivi na hivi. Lakini tumepewa mamlaka ndani ya jina lake. Jina la Yesu Kristo ndilo ambalo linaondoa pepo. Na aliposema hivi, ninakwambia utoke kwa jina la Yesu Kristo. Ni jina la Yesu Kristo ndilo ambalo linaondoa pepo. Sio mafuta, sio maji, ni jina lake. Sio mangumi, sio hivi na hivi, sio karate, ni jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo chunguza yote ambayo nimeagusia hapa, na chunguza sauti ya Bwana iliyoshuka. Na wale ambao mlifunguliwa labda na mapepo ndani ya haya makanisa ya manabii wa uongo. Kwa kuwa kuna baadhi ya watu ambao tumewahudumia hapa hizi siku kadhaa, walikuwa tayari wamefungwa funga na manabii, ila wamefunguliwa sasa. Na mpaka usiku huwa wanawafuatilia. Kwanza kuna mashuhuda zingine, hawa manabii huwaga wanafunga watu hata wasitoke kwenye makanisa yao. Wanaanza kuambia ukitoka tutakufanya hivi na hivi. Kwa hiyo ni watu ambao ni watu wabaya sana. Lakini kwa sababu watu hawana, ni kama vile watu wamefungwa maarifa, ila tutaenda kuomba Mungu watu wapate kufunguliwa maarifa na nguvu za giza. Pia hapa kuna watu wa kadhaa ambao watafunguliwa leo. Bwana anataka kuonyesha kwamba hashindwi. Bwana anataka kuonyesha kwamba hahitaji mafuta, hahitaji nini, bali ni jina lake yeye ndiye ambaye linaweza likafanya yote yale. Sasa mtaona gisi Bwana atafungua watu. Nyie ambao mnaangalia, kama una tatizo, fungua moyo wako, au kama uliwahi kupitia hao manabii wa uongo, fungua moyo wako, funga macho, nitaomba maombi, utaona gisi Roho wa Bwana atafanya kazi yake. Sikujui, sijawahi kukuona, sijawahi kuongea na wewe, na utaishuhudia hili somo. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninasema na wale wote waliofungwa na falme hizi za giza, manabii wa kuzimu, manabii wa uongo, reko sanderebosha lakatai altre masanderebosha kalatatae imesepete. Ninasema Bwana na wale wote wanaofungwa na shetani, Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru Bwana moto wako unaovunja madhabahu ya giza ndani ya watu, vunja haribu, vunja haribu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninateketeza falme za giza, ninaharibu madhabahu ya shetani. Ninasema na hii mili inayoteseka, inayosumbuliwa, imetafuta manabii na manabii ili ipate uponyaji. Leo ninaponya katika jina la Yesu Kristo. Leo ninawaponya katika Otre Prasendregosa. Sasa hivi kuna wa maelfu ambao wanapona. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. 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 Kuna vitu ambavyo vimekushika shingoni, kuna vitu ambavyo vimekushika kifuani na vingine vinakutembea mgongoni. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Pia kuna ambaye kichwa kinamuuma sana. Tetre masendrebosh. Toka katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Toka roho chafu. Toka we pepo. Toka unaowasumbua. Toka unaoharibu maisha yao. Ninawatia huru. Ninaweka huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru wote uliowafungua, wote uliowaponya, ponya wengine zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.